Ambaye naendelea naye hapa tangu jana. Hivyo vizuri zaidi tuweze kuungana pamoja kuweza kusikiliza tulipoachia jana na hadi pale ambapo tutaweza kumaliza hadi mwendo wa saa 4 pale tuone tutakuwa tumeelewa. Lakini kwa sasa kuweza kutega lako sikio kuweza kunufaika na nasiha za leo. Karibu sana.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wapendwa Waislamu, nataraji sote tu katika siha njema na tukiwa katika siku za mwisho mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko ndani ya Jumamosi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututakabalia kila ambalo kwamba tumelifanya ndani ya mwezi mtukufu kama hunu, kwa sababu kukubaliwa ndio kila kitu. Shani sio kufanya mambo mengi, shani ni mwanadamu akubaliwe kile alichokifanya na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aweza mtu akafanya mengi sana katika maisha yake, katika amal, lakini ikawa kukubaliwa kwake bado ni mtihani. Na mwingine akafanya machache, lakini machache yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuyakubali na kuyaitikilia vizuri katika hali ambazo kwamba yule mwanadamu atazifanya. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna tulivyoianza Ramadhani kwa amani, kwa salama na kwa siha na uzima, asitunyime siha hizo, asitunyime uzima huo, kuimaliza Ramadhani na mpaka masiku yote haya kumalizika, kuweza kuingia katika masiku mengine tukiwa katika siha zetu na uzima wetu na afya zetu. Ndugu wapendwa Waislamu, Suratul Hadid kama tulivyoigusia jana na tukasema kwamba hatukuja kuifasiri Suratul Hadid, tumekuja kueleza yale walioyasema mufassiruna namna walivyoifasiri Suratul Hadid. Hatujakuwa na sura wala hatujakuwa na uwezo wala malaka ya kuweza kufasiri kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kuangalia yale ambayo kwamba ulama wanazuoni waliotenga nyakati zao, walioumiza vichwa vyao, waliotumia fikra zao na wakautumikia Uislamu katika kuueneza na kurahisisha watu na umma mzima kwa jumla kuweza kuifahamu Al-Qur'anul Karim. Jana ndugu zangu wapendwa Waislamu, tulifika aya ya 6. Mwenyezi Mungu akisema yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layli wa huwa alimun bidhati sudur. Yuingiza usiku katika mtana na yuingiza mtana katika usiku, na yeye ni mjuzi ya vilivyomo vifuani. Hii ni aya ambayo kama tulifikia jana ikiwa ni aya ya 6, na tulisema kwamba Suratul Hadid ni sura ina aya 29. Ikiwa jana tuliafikiwa kuyazungumza machache yaliyokuwa katika aya hizi 6, leo tume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo tupate tena aya 6 kama za jana, ili iwe tumetabaruku kwa kichache katika sura hii ni tukufu, sura ambayo kwamba ndani ina mafunzo mengi sana na ina matukio mengi sana yaliyotukia zama za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yakabaki mambo hayo ikawa ni ibra kwetu sisi na ni mafunzo kwetu sisi. Yale ambayo kwamba twafaa kujiepusha nayo tujiepushe, na yale ambayo kwamba twafaa kujipamba nayo tujipambe nayo, ili tufikie katika daraja za wale ambao kwamba walikuwa wao ni wema na sisi tukujifananisha na wao ndio bora zaidi. Aya ambazo kwamba tuko nazo leo ndugu zangu Waislamu, aya 7 yasema Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Wama lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu birabbikum waqad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinat liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Hii ni aya 7 mpaka aya 9. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mumuamini na mtume wake. Hapa ameanza na masala ya iman, ambayo iman ndilo jambo muhimu zaidi katika maisha ya ibada. Usipokuwa na iman, basi amali nyingine zote zitakuwa hazivai kitu kwa sababu zimekosa iman. Wale mushrikuna, wale ambao kwamba hawajakuwa na iman, sadaka zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hazikubali wala hawapati kitu, si kwa sababu hawamfanya jambo baya, ni kwa sababu wamekosa iman katika nyoyo zao. Na sisi ambao kwamba tunataka kujipamba na iman na tumeikubali imani ya Uislamu, ni tujipambe na kila ambacho kwamba imani ya Uislamu imetuhimiza na kutusongezesha katika mambo kama hayo. Aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ay saddiqu anna Allaha wahid. Kwanza kabisa mtu afaa atambue na aswadikishe na aamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anna Muhammadar rasuluhu, na kuwa Muhammad ni mtume wake. Ukishaamini haya, ndio pale mtu akitaka kuslimu kwanza ataambiwa sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake, na akiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa Muhammad ni mtume wake. Kwa hiyo aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mumuamini na mtume wake. Wa anfiqu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema na toeni, mtoe, manake tasaddaqu, toeni sadaqa, kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku katika vitu, basi mutoe hivyo. Waqila, na kumesemwa ya kwamba anfiqu fi sabilillah, mutoe katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqila, pia kumesemwa almuradu huna az-zakatu al-mafrudha, mapendeleo hapa ni zile zaka za faradhi, zile zaka za mali, mtu kutoa ikiwa ana dhahabu na fedha, ikiwa ana pesa, ikiwa ana mali ya biashara, zile zaka zake baada ya kuzungukwa na mwaka ndio ambazo kwamba yawezekana zimependelewa katika aya kama hii. Waqila, pia kumesemwa ya kwamba almuradu ghairuha, mapendeleo ni mengineo si hayo. Min wujuhi taati wama yuqarribu minhu, katika mambo ambayo kwamba ama sampuli za taa na yale ambayo kwamba yakurubisha mtu katika mambo mazuri kama hayo. Mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, katika kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia ni wasimamizi. Manake kile ambacho kwamba tumepewa sisi sio chetu, kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa sio chetu kikamilifu. Vyetu ni vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ametuandalia siku ya Kiyama. Ama hivi ambavyo kwamba tuko navyo hapa vyote ni vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupa kama manaibu tukae navyo. Ndio maana ikawa mwanadamu yuwapangiwa namna ya kutumia alichonacho. Lau ingelikuwa ni chake kikamilifu, ingelikuwa ana uwezo mwanadamu kutumia vile ajisikiavyo yeye. Akitaka kutumia kwenye uzuri atumie, akitaka kutumia kwenye shari atatumia. Lakini kwa kuwa ni mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mali yake, na pia mbali na kutupa akatupangia namna ya kuitumia. Ndio itakuwa mtu mali umeitolea jasho umeipata, lakini mali hiyo hiyo ikaweza kukuingiza motoni kwa sababu umeitumia kwa namna asiyotaka yule aliyekupa. Na yaweza mali hiyo hiyo ikakuingiza peponi kwa sababu umeitumia kwa namna ambayo kwamba yule aliyekupa yuaridhia namna unavyoitumia. Falladhina amanu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi dalilun ala anna asla almaliki lillahi subhanahu, Kwanza mtu afaa atambue kwamba asili ya umiliki wa kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna al-abda laysa lahu fihi, na mwanadamu hana illa tasarruf, isipokuwa kutumia alladhi yardha Allahu, yale ambayo kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuaridhia. Yani uitumie mali lakini kwa sampuli anayoridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fayuthibuhu ala dhalika biljanna, endapo mwanadamu atatumia mali zake kwa namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia, basi atapata thawabu za kuingizwa peponi. Faman anfaqa minha fi huquqi llahi, basi yoyote ambaye kwamba atatoa katika mali zake katika haki za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wahana alayhi al-infaqu minha, na kule kutoa kwake ikawa ni rahisi, ni wepesi, ikawa si uzito, sio kwamba mtu ametoa pesa ikawa lakini yuaudhia katika nafsi yake, ametoa na amefurahia kile ambacho kwamba amekipeana. Kama yahunu ala rajul, kama sura ambavyo kwamba mtu huwa ni rahisi kwake, annafaqatu min mali ghairihi, kutoa mali za mwingine, idha adhina lahu fihi, anapompa ruhusa. Unapotoa kitu cha mwingine itakuwa ni kipesi kwako kupeana, kwa sababu sio zako zile pesa, huna utungu nazo. Lakini pale unapotoa chako na nafsi yako ikawa imetulizana, nafsi yako ikawa ina furaha, bali ukaenjoy wakati wapeana. Wenye kuitambua sadaka walisema lau mtu angelijua ile fadla na ubora wa sadaka ambao kwamba upo, basi yule mwenye kutoa angelikuwa na furaha zaidi hata kuliko yule mwenye kupeana. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mwenye kupewa atakuwa na furaha kuliko yule mwenye kutoa. Manake amepewa, amepata, ameona ni faida kwake, lakini atakwenda tumia malize. Yule ambaye kwamba amepeana kile alichokipeana chabakia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kiawa na ujira mkubwa mbele zake. Kana lahu, akifanya namna hiyo atakuwa ana yeye athawabu aljazil wal ajr alazim, atakuwa ana malipo makubwa sana na thawabu nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Hasan, asema Hasan kwamba mustakhlafina fihi, manake biwirathatikum iyahu, kuwarithisha nyinyi hizo mali Mwenyezi Mungu, na pia kurithishwa nyinyi na kurithi amman kana qablakum, kwa wale watakaokuwa kabla yenu, mmerithi kwa wengine. Labda mali ilikuwa sio yako, mali ilikuwa ya babu ikaja kwa baba mpaka kufikia wewe. Mali ilikuwa sio yako, ilikuwa kwa mtu fulani ndio ikakufikia wewe. Kama namna walivyoiacha waliotangulia, hata wewe pia ulioishika utatangulia, utakwenda mbele za haki. Huko kwenda mbele za haki ndio utakwenda kuulizwa namna ulivyoitumia mali yako na namna ulivyoitoa mali yako. Tuambiwa katika hadithi, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, hautonyanyuka mguu wa mwanadamu siku ya kiyama mpaka atakapoulizwa kuhusu mambo mane. Jambo la kwanza ataulizwa an umrihi fima afnah, kwanza kabisa ataulizwa umri wake ameumalizia kwenye kitu gani. Awe ataishi miaka 2, awe ataishi miaka 3, awe ataishi miaka 10, awe ataishi miaka 50, lakini ataulizwa siku ya kiyama umri wake ameutumia kwenye kitu gani. Jambo la pili tukaambiwa wa an shababihi fima ablaha, kisha ataulizwa na ujana wake ameumalizia wapi. Ujana ni moshi, wenyewe wakwambia ukija haurudi. Kwa hiyo ule ubarobaro wako pia utaulizwa siku ya kiyama umeutumia wapi, nguvu zako ulizokuwa nazo umezitumia vipi. Kisha swali la tatu mwanadamu ataulizwa siku ya kiyama wa an malihi, ataulizwa pia mali zake, min aina iktasabahu, wapi amezituma, wa fima anfaqahu, na wapi amezipeana. Ulizituma wapi kwanza, kupatikana ni kwa halali ulikotuma, kisha umezipeana wapi, pia kupatikaniwe ni kwa halali ulikokupeana. Kwa hiyo mustakhlafina fihi biwirathatikum iyahu amman kana qablakum, nyinyi mumerithi na mutarithiwa, na utaona uhakika wa mali yote yarejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha yadullu, na hili nalo lajulisha ya kwamba ala annaha laysat biamwalikum, kwamba hizi mali zote hizi ndugu zetu, ndugu zangu, si zetu, si zenu hizi mali. Fil haqiqati, katika ukweli, wama antum fiha illa bimanzilati nuwabi walwukala, hamuna isipokuwa ni daraja tu ya manaibu na mawakili. Ile mali mmepewa muishikilie, lakini mwenyewe yuko. Faghtanimu fursa, basi patilizeni fursa ya kuwa nacho mupeane, Fiha biiqamati alhaqi qabla an tuzala ankum, kwa kuisimamisha haki kabla mali hiyo haijaondolewa kwenu. Ila man ba'dakum, kupelekea wale ambao kwamba watakuja baada yenu. Falladhina amanu, wale ambao kwamba wamekuwa na iman, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, minkum, miongoni mwenu, wa anfaqu fi sabilillah. Katika tafsiri ni kwamba na wakatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum ajrun kabir, wana malipo makubwa sana, wa huwa aljanna, na malipo hayo ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama lakum la tu'minuna billah, na muna nini nyinyi hamumuamini Mwenyezi Mungu? Istifhamun yuradu bihi at-tawbikh, ni istifham, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka kuuliza ili ajibiwe, yuwauliza kwa kukemea. Muna nini nyinyi msimwamini Mola? Ai, akipendelea ya kwamba ayu udhrin lakum, muna udhuru gani, muna uzito gani nyinyi, fi alla tu'minu, kuwa msiamini. Waqad uzihat alilal, na zile illa zilokuweko, vizuizi ambavyo kwamba viko labda mtu visimfikishi katika iman, vimeondoshwa. Illa yenyewe ni nini ambayo kwamba imeondoshwa? Warasulu yad'ukum. Lau ingelikuwa hakuna mtumi, basi ingelikuwa mtu ana sababu ya kusema sikuletewa mtume, lakini mtume yupo na yatulingania, yuwalingania ili kutuelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bayyana bihadha, imebainisha hili, annahu la hukma qabla wurudi shara'i, hakuna hukumu kabla ya kuletwa sheria. Kuna watu ambao kwamba wameishi kipindi hakuna mtumi, wale hukumu yao ni kando, wale habari zao ni kando. Ama wale ambao kwamba wameingia katika utume, nasi tu katika mwavuli wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam Muhammad ibn Abdullah, sote tuko ndani ya sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala zilizopitishwa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu, aya hizi zatufundisha sisi kutoa, zatufundisha sisi kuwa na iman. Hakuna kitu kizuri katika maisha ndugu zangu kama kuwa na iman. Mbali na kuwa na iman, kujipamba na sifa ya kutoa. Kutoa ndugu zangu kuna faida nyingi katika maisha ya mwanadamu. Lau mwanadamu atajipamba na sifa ya kutoa, basi atakuwa amejipamba na faida nyingi ambazo kwamba atazipata ima katika dunia yake ama katika akhira yake. Ndio wenye kusema wakasema, as-sadaqatu babun min abwabil khairi wal falah, sadaqa ni katika milango ya khairi, ni katika milango ya kufaulu. Wasabilun ila alfauzi, na ni njia ya kwenda kufaulu, biridwanillahi jalla jalaluhu, kwa radhi za Mola subhanahu wa ta'ala, fi dunya wal akhirah. Atapata kufaulu kwa radhi za Mola duniani mtu na akhera, lakini baada ya kujipamba na kitendo kizima cha kutoa sadaqa. Wasadaqatu tayyiba, na sadaqa mzuri, tathhirun wa tazkiyatun linnufus, ni takaso la nafsi zetu sisi. Kama anna minas sadaqa, kama vile ambavyo kwamba miongoni mwa sadaqa ma yakunu min a'dhami sha'airi din, kuna ambayo kwamba yatakuwa ni katika matangazo makubwa ya Uislamu na dini. Wa akbaru barahini liman, na ni makubwa ya hoja za iman. Basi imekuja mpaka hadithi ya kwamba wasadaqatu burhanun, na sadaqa nayo pia ni hoja ya iman. Utaona ubora wa sadaqa ya kwanza ni kuwa na hoja ya imani yako, ya Uislamu wako. Sadaqa ndugu zangu, faida nyingine ambayo kwamba ipo ndani yake, as-sadaqatu tanmiyatun wa ziyadatun lil amwal. Sadaqa huwa yaiboresha ile mali na yaizidisha. Wa tanmiyatun lil ajri wathawab, pia yazidisha ujira, yazidisha thawabu. Alladhi yahsulu alayhi almutasaddiqu inda Allah, yale ambayo kwamba atayapata yule mwenye kutoa sadaqa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa fiha saddun lihajati alfuqara, ndani ya sadaqa ndugu zangu kuna kuziba zile haja za mafukara, walmuhtajina, na wale wenye kuhitajia. Wasabilun lijalbi saada, ni ndia ya kuvuta kusuudika, ila nufusihim, katika nafsi zao. Wa rasmu libtisamati ala shafahihim, Na ni kuleta na kuchora furaha na tabasamu katika midomo yao. Wa hiya wasilatun litahqiqi takafuli alijtimai, na ndiyo ndia peke yake ya kuthubutisha kutoshelezana kijamii, baina afradi almujtamai alwahid, kati ya jamii moja. Wa tariqun ila intishari rahma, pia tuambiwa sadaqa ni ndia ya kwenda kueneza rahma, wataakhi na undugu, walmawaddati na mapenzi, baina nnasi, kati ya watu. Kama annaha tadfa'u, kama kana kwamba sadaqa pia nayo huondosha biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala, anniqam walmakarih walasqam an sahibiha, yaondosha mateso, yaondosha makuruhu, yaondosha maradhi kwa yule mwenye kuitoa sadaqa. Ina fadhila tumbi mzima sadaqa, ndugu zangu Waislamu. Ndio tuambiwa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, mutoe kile ambacho kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amewaweka makhalifa katika vitu hivyo. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume ametoa habari ya kwamba katika pupa za mtu kufanya wingi kutoa sadaka, ataitwa siku ya Kiyama awe ni katika watakaoingia peponi kwa kule kujipamba na kutoa sadaka, ataingia peponi mimbabi sadaqa, katika mlango wa sadaka. Na imekuja hadithi ikipokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema katika hadithi, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba watafunikwa siku ya Kiyama katika kivuli ambacho kwamba hakuna kivuli isipokuwa hicho kivuli kitakachokuweko siku hiyo. Wa dhakara min haulai sab'a, kisha Mtume akataja katika watu saba hao, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye kwamba ametoa sadaqa, fa akhfaha, sadaqa ile akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma sana'at yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukutambua kile ambacho kwamba kimefanya na mkono wa kulia. Kuonesha kwamba hata katika kutoa sadaka zetu, ndugu zangu, pia tusiziharibu kwa kusimuliana. Mwenyezi Mungu yatuambia kwenye Qur'ani, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiziharibu sadaka zenu kwa kusimuliana na maudhi. Umempa mtu kitu kisha ukaanza kumfuatilia, umempa mtu nguo kisha kila ukikaa mtu yule yuang'ara kwa sababu ya nguo zangu. Umemsaidia mtu na gari, kila ukikaa wasema yule bwana angekuwa tembea na miguu la usigari yangu. Yani ikawa simulia watu, ikawa simulia. Mwenyezi Mungu swala hili amelipinga kwenye Qur'ani na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza katika hadithi. Mtu atoe sadaka, lakini sadaka ile kwa kinaya, Mtume akasema utoe na mkono wa kulia, mkono wa kushoto usitambue ulichotoa mkono wa kulia. Tuambiwa sadaka ina manufaa mingi, ina faida nyingi, ina fadhila nyingi. Yafaa Muislamu azitambue na azipeleleze, azifuatilie na ajitahidi katika kuzipata, apate manufaa ya sadaka, apate fadhila za sadaka, apate zile faida za sadaka, ili apate ujira mkubwa na thawabu zake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaja haraka upesi katika faida na manufaa ya sadaka, tuambiwa as-sadaqatu sababun fi du'ai al-malaikati lil-insan, sadaqa ni sababu ya malaika kumuombea mwanadamu. Yule mwanadamu mwenye kupeana sadaqa atapata kuombewa na malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. An yazida Allahu Ta'ala fi malihi, Mwenyezi Mungu amzidishie katika mali zake. Wa an yubarika lahu fi rizqihi, na Mwenyezi Mungu ambarikie katika riziki yake. Imekuja katika hadithi ikipokewa na al-Imam al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba asema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, yusbihu al-ibadu, waja hupambaukiwa, fihi, ndani yake, illa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili watateremka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja husema, Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan khalafa, mpe yule mwenye kutoa badali. Wayaqulu al-akhar, na yule mwingine husema, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kuzuia kufilisika na kuharibikiwa na mali yake. Kwa hiyo kila siku malaika wanateremka kuwaombea wale wenye kutoa sadaka. Mola mpe kila mwenye kutoa badali, Ametoa 10, mpe badali mzuri. Ametoa 20, mpe badali mzuri. Kila alichokitoa mpe badali mzuri. Na malaika mwingine yuwakaa kuwaombea wale wenye kuzuia na kuwa na ubakhili katika mali zao, Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kuzuia kuharibikiwa. Ukakaa mara ukaona pesa zako zimepotea, hujui zimepotea na kwa sampuli gani, kwa namna gani. Yote nini? Ni ule ugumu na ubakhili ambao kwamba mtu amejipamba nao katika mali zake. Nakumbuka kuna kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonda mabwana watatu, akawaonda. Kuna malaika wa kwanza, akaenda malaika yule akamfuata bwana wa kwanza. Tuambiwa thalathatu min bani Israila, kuna watu sampuli tatu katika Banu Israila. Arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonda hawa watu watatu. Kuna al-abrasa, al-aqra'a wal-a'ma. Kuna yule mwenye mbalanga, kuna yule mwenye kipara na yule kipofu. Hawa ni watu Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia malaika kwenda kuwaonja. Malaika yule fa'ata al-abrasa, kwanza kabisa akamfuata yule ambaye kwamba alikuwa na mbalanga. Alipofika akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilaik, ni kitu gani wewe wapenda? Yule bwana akamwambia yule malaika kwamba al-launul hasan, kwanza mimi napenda nipate rangi mzuri, yani niwe na rangi mzuri. Hii rangi niliyokuwa nayo, hii ngozi niliyokuwa nayo si mzuri. Kwa hiyo ninachokiomba mimi nipate rangi mzuri na ngozi mzuri katika maisha yangu. Yule malaika tuambiwa famasahahu, akamfuta yule bwana na akaondokewa na ile rangi mbaya aliyokuwa nayo. Kisha malaika yule akamwambia, ayul mali ahabbu ilaik, ni kitu gani ambacho kwamba wewe mali waipenda, mali gani wapenda? Yule bwana akamwambia, anapenda mali al-ibil, napenda ngamia mimi. Basi tuambiwa katika hadithi fa'u'tiya naqatan ashra, akapewa ngamia ambaye kwamba ni mjamzito karibu kujifungua. Kisha yule malaika akamwambia, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubariki katika ngamia huyu. Akenda zake. Malaika akenda akamfuata yule alokuwa na kipara, hamei nyele, akamfuata akamuuliza swali kama alivyomuuliza yule, ayu shay'in ahabbu ilaik, ni kitu gani wewe wakipenda? Akamwambia ash-sha'rul hasan, nipate nyele mzuri. Wayadhhaba anni alladhi qadharani an-nasu ilayhi, na yale ambayo kwamba watu wamenitukia nayo yaniondokee. Tuambiwe yule malaika pia naye akamfuta yule bwana akapata nyele mzuri katika kichwa chake. Kisha akamuuliza ayul mali ahabbu ilaik, mali gani nayo wapenda wewe? Yule bwana akasema albaqara, mimi napenda ng'ombe. Akapewa baqaratan hamila, akapewa ng'ombe ambaye kwamba pia naye ng'ombe yule ni mjamzito. Kisha akamwambia barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika ng'ombe huyu. Akatoka malaika akamfuata yule aliyokuwa ni kipofu, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wewe wapenda? Yule kipofu akamwambia an yarudda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu aniregeshee mimi macho yangu ili nipate kuona watu. Yule malaika akamfuta, faradda Allahu ilayhi basara, Mwenyezi Mungu akamregeshea macho yake bwana kama yule. Kisha akamuuliza wa ayyul mali ahabbu ilaik, mali gani wewe wapenda? Yule bwana akasema alghanam, mimi napenda mbuzi. Basi yule pia bwana akapewa mbuzi ambaye kwamba pia ni mjamzito. Malaika yule akawapotea bwana watatu, akampotea yule mwenye mbalanga, akampotea yule mwenye kipara na yule kipofu, wote akawapotelea kwa muda mrefu, muda ambao kwamba hadithi yatuambia fakana lihadha wadi min al-ibil wa hadha wadi min al-baqar wa hadha wadi min al-ghanam. Yule akawa ana zizi zima la ngamia, mwingine akawa ana zizi zima la ng'ombe, na yule mwingine akawa ana zizi zima la mbuzi. Wakawa matajiri mitaani. Mwenye ngamia akawa ajulikaniwa kwa ngamia wake, kila mahali ngamia ni wake. Mwenye ng'ombe pia akawa atambulikana kwa ng'ombe aliyokuwa nao, mwenye mbuzi namna hiyo hiyo. Baada ya muda mrefu kupita, kipindi kirefu kupita, malaika yule akaja tena sasa kuleta mtihani wa pili. Mtihani wa kwanza ushapita, ni kupewa. Sasa ni mtihani mwingine, Mwenyezi Mungu amemtoa malaika yule kuwafata wale watu watatu. Yule bwana faata al-abrasa, kama alivyomfuata kwanza yule mwenye mbalanga, akamfuata tena yeye wa kwanza, fi suratihi wa hayatihi. Tuambiwa hadithi, alikwenda malaika katika sura za mwenye mbalanga sura za mwenye aloharibika ngozi. Akaenda akamfuata yule bwana akamwambia, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibalu fi safari, mimi hapa nilipo sababu za kusafiria zimenikatikia, nina safari lakini nimeishiwa, siwezi kuendelea safari yangu. Thumma bika, akamwambia kisha kwako wewe bwana, as'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasan, na kuomba kwa yule ambaye kwamba amekupa wewe ngozi mzuri, unipe japo naqatan au unipe jamalan, unipe tu ngamia mmoja, atabalaghu biha fi safari, ngamia huyo nimtumie nifikie katika safari yangu ambayo kwamba nilikuwa naenda. Yule bwana kwa kuwa ashapata, na Qur'ani yatuambia innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu siku zote akipata huvuka mipaka, anapokuwa ajiona anacho huvuka mipaka. Mwanadamu huwa ni mrahimu wakati hana, atakuja na adabu, nikopeshe 200, nikopeshe 2000, wanangu wana dhiki, nitakuregeshea mwisho wa mwezi. Sasa ndo wakati wa kuja kumdai, utamwona na hasira kana kwamba ile siku alipokuja si yeye huyo ulomfuata sahihi. Sasa mwanadamu ndivyo alivyo. Baada ya kuwa amepata, yule bwana amwambie mimi ni maskini, nimekatikiwa na safari yangu, na kuomba unipe ngamia mmoja tu niendeleze na safari yangu ninayokwenda. Yule bwana akamwambia alhuququ kathira, haki ni nyingi sana za kufanya. Yaani niko busy na mambo mengi, hoja kuna mambo ya mtu wa safarini, mambo ya nini na nini, na mambo mengi ya kufanya mimi. Akamnyima yule bwana pale pale, akambadilishia kibao, akamwambia kaanni a'rifuk, kana kwamba nakujua wewe bwana. Alam takun abras, wewe hukuwa una mbalanga? Yaqdhiruka nnas, ikawa watu wanakutukia wewe. Mungu akakupa, fa'ataka Allah, Mungu akakupa hivi alivyokupa ni Mwenyezi Mungu, hujikumbuki ulivyokuwa zamani. Yule bwana akamwambia labda umenifananisha, innama warithtu hadha almal kabiran an kabir, hii mali unaoniona nao mimi nimeirithi kwa wakubwa na wakubwa, sikuipata leo na jana. Hii mali ni mali ya kurithi bwana, ilikuwa kwa babu ikaja kwa baba, leo iko kwangu. Ashasahau kama alikuwa na mbalanga, ashasahau kama walikuwa watu wakimtukia, ashasahau kama watu walikuwa wakimfukuza katika majumba yao kwa mbalanga zake. Baada ya kupata, malaika akamwambia in kunta kadhiban, ikiwa umrongo wewe, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Mwenyezi Mungu akuregeshe kule kule ulikokuwa. Malaika yule akaondoka, na tuambia huyu bwana akafilisika. Akamfuata yule alokuwa na kipara, faqala lihadha mithla ma qala lidhak, akamwambia maneno yale yale alomwambia yule mwenzake, ni mtu maskini, imenikatikia safari hivi na hivi na hivi, naomba tu nisaidie na ng'ombe niendelee safari yangu. Faradda lihadha mithla ma radda lidhak, na huyu naye alokuwa na kipara akaregesha majibu yale yale ya yule alokuwa na mbalanga. Alhuququ kathira bwana, haki ni nyingi, mimi siwezi na mambo mengi. Yule bwana akamwambia nakukumbuka wewe, alam takun aqra, wewe hukuwa na kipara, wewe humenyele wewe, ikawa watu wanakutukia kwa jipara lako. Hapana bwana, mimi hii mali nimerithi kwa wakubwa na wakubwa, usiniambie. Akamwambia in kunta kadhiban, ikiwa mrongo wewe, fasayaraka Allahu ila ma kunta, Mwenyezi Mungu akuregeshe pale pale ulipokuwa. Malaika akaondoka na bwana akafilisika. Akamfuata yule alokuwa ni kipofu, faatal a'ma fi suratihi wa hayatihi, akamfuata kipofu katika ile picha alokuwa nayo, akajifanya yeye malaika sasa ni kipofu. Kaenda pale akamwambia mimi ni mtu maskini, nimekatikiwa na safari, naomba hivi na hivi. Akamweleza maelezo. Yule bwana akamwambia qad kuntu a'ma, mimi bwana nilikuwa ni kipofu kweli. Faradda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu akaniregeshea macho yangu. Nakwambia hivi, hizi mali unavyoziona zote, khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, twaa utakacho hapa na uwate utakacho. Siwezi nikakuzuia kutoa kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana malaika akamwambia, mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenileta kuwaonja nyinyi. Waqad radhiya Allahu anka, Mwenyezi Mungu wewe amekuridhia. Wasakhita an sahibaika, na wale marafikizo wawili Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Kilichomuokoa huyu bwana ni kutoa sadaka. Wale wengine kilichowaangamiza ni kunyima sadaka walioombwa. Mara nyingine yule anayekuomba tuambiwa amma saila fala tanhar, yule ambaye kwamba amekuomba usimkemee. Kama huna Mwambie maneno mazuri, zungumza naye vizuri, sio kwamba kwa kuwa huna basi umtukane, umkejeli kwa kuwa hana. Usiombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtihani wa kukosa mpaka ufikie mahali waomba. Ni mtihani mzito, wale wenye kufanya si kwamba wametaka, ni hali zimewafikisha katika hali kama ile. Kwa hiyo as-sadaqatu, sadaqa ina faida nyingi sana, na katika miongoni mwa faida ni kwamba malaika huja kumuombea atoae, Mwenyezi Mungu ampe badali, na yule ambaye kwamba yuwazuia, Mwenyezi Mungu ampe kufilisika. Tuambiwe as-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sadaqa huwa zazima, zafuta yale makosa ambayo kwamba tuyafanya. Kila mmoja kati yetu ana makosa, kila mmoja kati yetu ana madhambi, kila mmoja kati yetu yuwafanya makosa. Hakuna ambaye kwamba ni mwema 100%. Imam Shafi asema man dha alladhi ma saqat, nani ambaye kwamba hajawahi kufanya makosa hata mara moja? Wa man dha alladhi lahu husna faqat, na nani ambaye kwamba amali zake zote ni njema? Hakuna. Kila mmoja ana madhambi, kila mmoja ana makosa. Tumeshindana tu, kuna yule ambaye kwamba madhambi yake ni mengi kuliko mema yake, na kuna yule ambaye kwamba mema yake ni mengi kuliko madhambi yake, lakini kila mmoja ana makosa na kila mmoja ana mema. Kwa hiyo kwa kuwa tuna makosa sisi, sadaka hizi tuambiwe kwamba huwa zafuta yale makosa, zazima yale makosa. Imekuja katika hadithi Mtume akisema ya kwamba, hadithi ipokewa na Ka'ab ibn Ujra akisema ya kwamba wasadaqatu, na sadaqa, tutfi'ul khati'a, zazima, zafuta yale makosa, kama yutfi'ul ma'u nara, kama sura maji yanavyouzima moto. Namna unavyoona moto mkali ukamwagiwa maji moto ule ukazima, ndio namna madhambi yanavyokuwa mengi hufutika wakati mtu yajipamba na sifa ya kutoa sadaka. Faida ya sadaka ndugu zangu, as-sadaqatu sababun li'ilaji al-amradh wa himayati al-a'radh. Sadaka ni sababu ya kukinga maradhi. Mtu mgonjwa anapotoa sadaka, Mwenyezi Mungu humuondoshea maradhi yale. Himayatul a'radh, kukinga zile heshima. Mtu heshima yake kuikinga, ataikinga kwa sadaka. Anapopeana sadaka, basi amejihifadhia heshima yake mbele za waja. Na anapokuwa ni mgonjwa, kadri anavyotoa sadaka ndiyo kadri Mwenyezi Mungu humuondoshea pia yale maradhi yake. Inawezekana umelazwa Makadara, umelazwa hospitali yoyote utakaolazwa, basi wakati ule walazwa, musifikirie tu family bili itakayolipa hospitali, musifikirie tu ni chakula gani mgonjwa atakula. Fikirieni pia tutoeni sadaka kwa ajili ya mgonjwa wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee maradhi aliyokuwa nayo. Ndio hadithi imepokelewa an Abdullah ibn Mas'ud qal, kumpokea Abdullah ibn Mas'ud asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume yosema hasinu amwalakum bizaka, mali zenu zidhibitini kwa kutoa zaka. Ukitaka kuidhibiti mali yako, ukitaka kuizuia mali yako, basi idhibiti kwa kutoa sadaqa. Wadawu mardhakum bisadaqa, na pia watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Mali izuie, mali ihifadhi, mali itunge kwa kutoa zaka. Zaka ile ya kila mwaka 2.5, ukaweza kupiga hesabu una mamilioni kadhaa, ukapeana zile zaka zako kwa sura ambayo kwamba dini na sheria imepanga, ukapeana. Sio kutoka kwenda msikitini baada ya tarawih au ni baada ya salatul jumaa mia mia msikiti mzima. Ile ni sadaka kama sadaka nyingi, lakini zaka kwa kiwango, zaka kwa mipangilio, zaka kwa sheria na kufuata vile ambavyo kwamba sheria imepanga katika kutoa zaka. Ukifanya hivyo umeweza kuidhibiti mali yako na kuitakasa. Kisha asema Mtume, wadawu mardhakum bisadaqa, na wale wagonjwa wenu watibuni kwa kutoa sadaka. Sadaka zile zatibu maradhi, zaondosha kero, zaondosha matatizo. Sadaka. Miongoni mwa faida ya sadaka ndugu zangu, tuambiwa kwamba as-sadaqatu satrun lil-insan, ni sitra, ni stara kwa mwanadamu, wa himayatun lahu minan nar, na ni kinga kwake kwa na moto. Ukitaka kukingwa na moto, jipambe na kutoa sadaka. Ukitaka kupata stara katika maisha yako, jipambe na kutoa sadaka. Imekuja hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal ikipokewa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardhaha, Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laha, Mtume alimwambia na Aisha akisema, ya Aisha, ewe Aisha, istatiri minan nari walau bishiqqi tamratin, jistiri, jikinge na moto japo ni kwa ubale wa tende. Na katika hadithi maarufu katika fasli za chini, faslu awwal na thani, tuambiwa ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japo ni kwa kutoa tu ubale wa tende. Kule kutoa umejiwekea kinga na moto, umejistiri mwanadamu na kila aina ya mabalaa ambayo kwamba yako katika ulimwengu kama huu. Wasadaqatu, tuambiwa tena katika miongoni mwa faida za sadaqa ni kwamba tutfi'u an ashabiha harra alqubur, sadaqa humzimia mwenye kuitoa sadaqa joto la kaburi. Kama jaa fi al-Mu'jam al-Kabir, kama ilivyokuja katika Mu'jam akipokea Uqba ibn Amir annahu qala, kwamba amesema qala Rasul sallam, mtume amesema inna sadaqata la tutfi'u an ahliha harra al-qubur, sadaqa wallahi huzima kwa wale wenye kuitoa sadaqa joto la kaburi. Mfinikwa na tani zile sijui ngapi za mtanga ziko juu yako ndani ya kaburi peke yako, basi joto lile ambalo kwamba liko ndani ya kaburi ili liweze kuzimikika na lisikuathiri wala kukushambulia, ni hiyo umejipamba katika maisha yako ya duniani kwa kupeana sadaqa. Ndugu zangu Waislamu, wa min manafi'i sadaqa, na katika miongoni mwa manufaa ya sadaqa, anna almutasaddiqa, ni kwamba yule mwenye kutoa sadaqa yastadhillu fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, atakuwa kwenye kivuli cha ile sadaqa yake siku ya Kiyama. Imekuja pia namna hiyo hiyo katika Mu'jamul Kabir akipokea Uqba ibn Amir annahu qala, kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema wa inna ma yastadhillu almu'min, na hakika atakuwa kwenye kivuli mu'min yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, fi dhilli sadaqatihi, katika kivuli cha sadaqa yake. Kwa hiyo utaona ili upate kivuli kule kuna kivuli cha kwanza ambapo kwamba yauma la dhilla illa dhilluhu, tukaambia ni mtu ambaye kwamba atatoa sadaka na mkono wa kulia mpaka wa kushoto pia usitambue. Na hapa tuambiwe kwamba kila mmoja kati yetu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake. Sasa ikiwa hatukutoa sadaka, ndugu zangu, na joto ni hilo la siku ya Kiyama tunaloelezwa kwamba jua litakurubishwa kiasi cha maili moja, hapa lilipo liko maili kadhaa mamilioni, na watu walia kwa joto, kila mahali ni joto, kila mahali ni joto. Vipi litakapokuwa limekurubishwa kiasi cha maili moja? Ili kuweza kuepukana na joto hilo, ndugu zangu, lazima tujiwekee vivuli, na vivuli hivyo havitengezwi kwa miavuli tulionayo wala havitengezwi kwa senti tulizonazo, vyatengezwa kwa amali njema. Miongoni mwa amali hizo, ndugu zangu, ni mtu kuweza kujipamba na kitendo cha kutoa sadaka katika maisha yake. Wasadaqatu, tuambiwa sadaqa tazidu wa tubariku fi mali linsan. Kumalizia katika manafii ya sadaqa kwamba sadaqa huwa yabariki katika mali ya mwanadamu, watadfa'u anhu almadharat, na humuondoshea mwenye kutoa sadaqa ile madhara biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika Sahih Muslim ya kwamba ampokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba amesema Mtume, ma naqasat sadaqatun min malin, haijapunguza sadaka kutokana na mali. Si kwamba ati ukitoa sadaka basi mali yako ndiyo imepungua, la, haijapungua. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, na hajamzidishia mwanadamu mja kwa msamaha isipokuwa nini? Utukufu, heshima. Kadri unavyojipamba na kusamehe ndio kadri unapata utukufu. Wama tawadhaa ahadun lillah, na mtu hajakuwa mnyenyekevu kwa Mola subhanahu wa ta'ala, illa rafa'ahu Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humnyanyua. Kwa hiyo ndugu zangu, aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa anfiqu, na mutoe, mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewapeni katika hii dunia, kwamba nyinyi makhalifa katika hivyo. Falladhina amanu minkum, wale ambao kwamba wameamini miongoni mwenu, wa anfaqu, na wakapeana walivyokuwa navyo, lahum ajrun kabir, wana wao malipo makubwa sana. Kisha Mwenyezi Mungu asema, wama lakum la tu'minuna billah, mbona ninyi msimwamini Mwenyezi Mungu, warasulu yad'ukum litu'minu birabbikum waqad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Kwa haya mengi au machache, ndugu zangu, tupumzike kwa kipindi kichache, tukirudi mara pili Tuangalie aya tulizosoma zilizobakia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.